Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ na mastori ambayo yamehappen kinoma noma in town. Hasa kitu kikubwa ambacho nakuja nacho leo ni kitu ambacho kinamhusu mwanamuziki mpya kutoka WCB, naye sio mwingine ni Zuchu. Zuchu ni mwanamuziki ambaye jina lake limeanza kusikika sana sana kutajwa kwenye mitandao ya kijamii hususan ni wiki iliyopita na wiki hii. Ni mwanamuziki ambaye amepata nafasi ya kuzungumziwa sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na kwenye media mbalimbali Tanzania, East Africa na Afrika, na jina lake mpaka kuwekwa katika wanamuziki ambao ni chipukizi bora sana barani Afrika. Sasa kitu kikubwa kingine ambacho ni surprise sana kwa wengi na kwa Waafrika wengi ni kwamba ametengeneza historia ya kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika. Afrika, nielewe tena ninachokwambia, mwanamuziki wa kwanza chipukizi Afrika ndani ya siku 7 kufikisha subscriber 100,000. Zuchu ametengeneza rekodi hiyo ambayo haijawahi kutengenezwa na mwanamuziki yoyote barani Afrika. Hata wanamuziki tunaowajua leo na kuwakubali leo, wakina Diamond Platnumz, wakina Davido, wakina Harmonize, wakina Wizkid, kipindi wanatoka walikuwa hawajaweza kufikisha subscriber 100,000 ndani ya wiki moja. Lakini hii ni kitu ambacho kimeonekana kwa mwanamuziki Ruby na kuwa surprise watu wengi wengi sana kwa kitu ambacho kimetokea na ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kwamba ni mwanamuziki wa kwanza kutoka Afrika, Tanzania, kufikisha subscriber 100,000 ndani ya siku 7. Haijawahi kutokea. Imekuwa ni wakati ambao Zuchu anazungumziwa sana yuko kwenye midomo ya watu wengi sana kwa sasa hivi barani Afrika kutokana na ujio wake na staili yake vile ambavyo anaimba. Watu wengi sana wanasifia vile ambavyo vocal yake ambavyo inatoka, wengine wakiifanisha na Arabic tones, wengine wakichukua kama Indian tones, wengine wakichukua kama tone fulani hivi za kipwani pwani Tanzania. Lakini imekuwa ni nafasi watu wanamzungumzia kutokana na mziki wake ambao unaonekana kama ni mziki mpya sana kwa wanamuziki wa kike Tanzania katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Jina la Zuchu imekuwa ni jina ambalo limekuwa kwa muda mchache sana. Ukiangalia kipindi ambacho Zuchu alikuwa ndani ya WCB ilikuwa ni maneno maneno ambayo yalikuwa yakiongelewa kama kuna mwanamuziki ambaye Diamond atamtambulisha kutoka Wasafi, lakini watu wengi walikuwa wakisikia jina la Zuchu lakini kwa hawana uhakika. Kumbuka kwamba kipindi Zuchu anatajwa tajwa kulikuwa na watu wengine pia ambao walikuwa wakitajwa watasainiwa ndani ya WCB Wasafi. Na mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakitajwa tajwa alikuwa ni mwanamuziki ambaye aliimba hiyo kote na Maua Sama. Ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wakitajwa sana, lakini alitajwa pia Ibra Nation, mmoja kati ya watu ambao walitajwa kuhusishwa katika kusainiwa katika lebo ya Wasafi. Lakini nafasi tukaja kuiona imekuja kwa Zuchu, na historia yake watu wengi sana nadhani wanayo kwamba ni mtu ambaye amekaa miaka 4 akisubiria kusainiwa ndani ya Wasafi. Yeye mwenyewe pia aliwahi kusema kwamba ilifikia kipindi alikata tamaa sana kama ataingia katika lebo ya Wasafi, lakini imekuwa ni wakati ambao wamekuja kutambulishwa rasmi na muda mchache kupata mapokezi makubwa ambayo yanawashangaza watu wengi sana, na sio kama Tanzania tu ndo wanamzungumzia Zuchu, la hasha, ni Afrika nzima. Jina la Zuchu limekuwa kubwa sana, na surprise kubwa kama nilivyokuambia hapo awali ni jinsi ya aina ya mziki ambao anauimba. Imekuwa ni wakati ambao kwa nguvu hii aliyokuja nayo Zuchu, watu wengi sasa hivi wanamfananisha ama wanataka kumlinganisha na mwanamuziki kama Nandy, Maua Sama ambao ni wanamuziki wa kitambo sana. Lakini unaweza ukajiuliza ni kwa nini watu wanamlinganisha Zuchu na wanamuziki hawa. Kitu ambacho mimi nadhani kwa upande wangu ni kwamba Zuchu yuko katika lebo kubwa sana barani Afrika. Wasafi ni lebo kubwa mno barani Afrika na lebo ambayo inatazamwa sana kwa vipaji ambavyo inavyotoa. Ukumbuke Wasafi imemtoa mwanamuziki Kama Harmonize, mwanamuziki ambaye alikuwa hajulikani kabisa ndani ya WCB. Mwanamuziki kama Rayvanny, mwanamuziki ambaye alikuwa hajulikani kabisa, lakini amejulikana akiwa Wasafi na kuchukua hadi tuzo ya BET. Lakini imemtoa mwanamuziki kama Mbosso na sasa hivi kuwa tishio kabisa barani Afrika. Ukimzungumzia Mbosso Khan, watu wengi wanamtambua sasa hivi ni nani. Na Wasafi imemtoa mwanamuziki kama Lavalava, wengi wakina QueenDarleena ni watu ambao wanajulikana sana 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 sasa hivi barani Afrika. Lakini kitu kingine ni kwamba watu wanamzungumzia Diamond Platnumz ambaye ndio bosi wa Wasafi kama mtu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kuwa star kwa muda mchache mno. Yaani anaweza akakutengeneza kuwa star, akakufanya kuwa star kwa muda mfupi sana. Kama unavyojua watu wa karibu ambao wanafanya kazi na Diamond Platnumz wengi wao sana wana umaarufu wao ambao watu wanawafahamu hivyo. Farm Dancer wa Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ni maarufu, wanajulikana. Ukimzungumzia Mose Iyobo utamzungumzia dancer mmoja mkubwa sana. Ukimzungumzia Director Kenny, mtu ambaye anafanya kazi na Diamond Platnumz kwenye upande wa video zake, utamzungumzia mtu mkubwa sana. Lakini umekuwa na utaratibu wa Diamond Platnumz akiamua kukupa kiki inakuwa ni hatari zaidi. Na ndio maana hata kwa ujio wa Zuchu umekuwa ni kitu ambacho kimewastua wengi sana kutokana na ile nguvu ambayo Diamond Platnumz alikuwa akimpa mwanamuziki huyu kutoka WCB Wasafi na mpaka sasa hivi kuzungumziwa kuwa habari ya Afrika nzima. Lakini ukumbuke baada ya mwanamuziki huyu mpya kutoka WCB Wasafi, na mzungumzia Zuchu, kufikisha subscriber 100,000 katika channel yake ya YouTube, Diamond Platnumz hakuwa nyuma. Aliweza kuposti ujumbe ambao aliuandika kwa lugha mbili ya Kiingereza na Kiswahili. Lakini mimi kama Mtanzania na ikiwa kama Kiswahili ndiyo lugha yetu ya taifa, nitasoma kama ambavyo ameuandika kwa lugha ya Kiswahili. Diamond aliandika kama ifuatavyo, alikwambia: ninayo furaha kuwajuza kuwa binti yenu Official Zuchu ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza Afrika kupata subscriber zaidi ya 100,000 kwenye YouTube channel yake ndani ya siku 7 toka kutambulishwa. Hili ni jambo zito na kwa kweli nawapongeza na kuwashukuru sana kwa sababu bila ninyi lisingewezekana. Na unaona hapa Diamond Platnumz anawashukuru sana sana mafansi ambao wamelifanikisha hili. Uweze kumzungumzia Zuchu bila kuzungumzia mashabiki na watu ambao wamemsupport mpaka kufikia watu 100,000 katika akaunti zao za YouTube. Huwezi kumzungumzia Diamond Platnumz bila kuwataja mashabiki ama Wasafi bila kuwataja mashabiki, na ndio maana hata hapa Diamond Platnumz Simba akawataja mashabiki kuwa ndio watu ambao wameweza kulifanikisha hili. Lakini kitu kingine cha kujiuliza ni kwamba wapo wasanii wengi sana Tanzania wakubwa ambao wana majina makubwa na watu tunawafahamu na kuwajua na tunawazingatia kweli kweli, lakini mpaka sasa hivi hawajafikisha subscriber 100,000 na wana miaka mingi sana. Siwezi kutajia kwa majina kwa sababu naweza tukaleta habari nyingine, lakini wasanii hao ni wana majina makubwa sana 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 na hawajaweza kufikisha subscriber 100,000. Unaweza ukajiuliza ni kitu gani ambacho Wasafi wanakitumia mpaka wanamuziki wao mara nyingi wanakuwaga na subscriber nyingi sana. Ukumbuke Mbosso ni moja kati ya msanii ambaye hana muda mrefu sana, hana miaka mingi sana ndani ya Wasafi, especially nasi kama miaka 3, lakini sasa hivi ana subscriber zaidi ya 800,000, anaendea 900,000. Ukija kwa Rayvanny ana subscriber 1,500,000 na ushare. Na hata Harmonize pindi anatoka Wasafi alikuwa na subscriber 1,500,000 na nani. Diamond Platnumz subscriber milioni 3. Watu wengi sana wanashangaa hili. Lavalava na ni moja pia na watu ambao wana subscriber wengi sana. Watu wanahoji sana uwezo wa kuimba wa QueenDarleena, lakini ni moja pia ya watu wanamuziki kutoka WCB ambao wana subscriber wengi sana. Kuna wanamuziki wengi wengi sana wanashindwa kufika hapa, lakini wanamuziki wa Wasafi wanaonekana kukaa vizuri kwenye upande wa social media. Hii kitu unaweza ukajiuliza ni kwa nini mpaka hawa watu wanakuwa wanafikia hivi, ama Diamond kuna kitu gani ambacho anakitumia ili mradi kupush kampuni yake ya WCB na wasanii wake ili mradi kuweza kufikia mafanikio makubwa sana. Hata kwa Rich Mavoko kipindi kwa Wasafi alikuwa na mashabiki wengi sana, lakini sasa kitu kimoja ni kwamba ni hivi, ukishaondoka ndani ya WCB Wote ambao walikusapoti kutoka WCB Wasafi ni kwamba watakukataa tu. Hiyo chukua hiyo kwamba mashabiki wengi sana wa WCB ni kwamba wanakusapoti ukiwa ndani ya WCB, na ukiondoka ndani ya WCB e bwana, watakukataa. Tumeiona hiyo kwa Rich Mavoko, tumeiona hiyo kwa Qboy Msafi, tukaja tukaiona pia kwa tunaiona sasa hivi kwa Harmonize vile ambavyo mashabiki wanamsapoti kwenye mtandao wa YouTube na kwa watu wengine ambao wamechomoka ndani ya WCB. Hapa namzungumzia mtu kama Kiface. Kiface watu wengi sasa hivi wanajiuliza yuko wapi, yuko wapi, lakini watu hawamzungumzii tena sasa hivi, watu wanamjua Lukamba mtu ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na Diamond Platnumz. Hivi ni vitu ambavyo nimekuja navyo kukudokezea suala hili ambalo linamhusu mwanamuziki Zuchu kuitikisa Afrika ndani ya wiki moja na kuweka rekodi kuwa mwanamuziki ambaye ametengeneza rekodi ndani ya wiki moja kutengeneza subscriber 100,000 kwenye mtandao wa YouTube. Wengi sana wanashindwa, ila sasa chukua hiyo, ishi nayo kuwa Zuchu ndio mtu ambaye ameweka rekodi kwa mwanamuziki wa kwanza barani Afrika ndani ya wiki moja kutengeneza subscriber 100,000. Hakuna hiyo, haijawahi kutokea. Hii ni Top Level TZ, nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zedon. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.